Na umuhimu wa takwimu kama mnavyofahamu ndio zinazoweza kutumika kutunza rasilimali zetu za uvuvi. Ili kuweza kutunza hizi rasilimali lazima uwe na takwimu ambazo ni bora na zilizokusanywa kwa wakati. Kwa hiyo mkutano huu unajumuisha nchi tatu za Tanzania, Kenya pamoja na Mozambiki ambao ni Msumbiji, na wote kwa sababu bahari ni moja, bahari haina mipaka na rasilimali za uvuvi vile vile hazina mpaka. Kwa hiyo tunataka tuwe na uelewa wa pamoja wa kukusanya takwimu na kuzichakata na kuzitafsiri kwa pamoja ili pawepo na ulinganisho kwa ajili ya kutunza rasilimali zetu. Na vile vile katika mkutano huu tuko wadau tofauti tofauti ambao ni kuanzia wavuvi, watu wa utunzaji wa mazingira au beach management units, watafiti, waandishi wa habari kama nyinyi ili waweze kufikisha hizo habari ili wote tuwe na uelewa pamoja, kwa sababu masuala ya ukusanyaji takwimu si ya taasisi peke yake bali ni watu wote kwa pamoja. Na ukiangalia serikali ya awamu ya tano inataka nchi yetu iende kuwa katika nchi ya viwanda na uchumi wa kati. Sasa huwezi kwenda kwenye viwanda na uchumi wa kati wakati huna takwimu ambazo ni bora. Kwa hiyo sisi ni taasisi ambayo tunatoa takwimu ili hata uwekezaji katika maji yetu ya asili kama vile bahari pamoja maziwa na mito waweze kujua tuna rasilimali kiasi gani ili waweze kuja kuwekeza. Kwa hiyo yote hayo ni masuala ya takwimu. Kwa hiyo ndio unaona umuhimu wa takwimu katika uwekezaji pia. Huo mfumo wa ukusanyaji takwimu utakuwa ni mmoja, ndio maana tuna huu mkutano kwamba tuwe na lengo moja na aina moja ya ukusanyaji wa hizo takwimu ili ziweze kulinganishwa. Kwa sababu ndugu mwandishi, kama mtakuwa kila mtu anakusanya data zile takwimu kwa njia zake, inakuwa ni ngumu sana kulinganisha. Kwa hiyo huwezi kuona yale mabadiliko yanayotokea baharini kwa nchi zote tatu. Changamoto kama nilivyoeleza ni kwamba zamani kila nchi ilikuwa na mfumo wake wa kukusanya takwimu. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kuja kuzilinganisha. Na kama nilivyozungumza kwamba sisi nchi tuna mipaka, lakini zile rasilimali kama vile samaki wakiwa baharini hawana mipaka. Huwezi kusema hawa ni samaki wa Kenya, hawa ni wa Tanzania, hawa ni samaki wa Msumbiji. Kwa hiyo katika kuwatunza inabidi tuwe na mipango ya pamoja ya kuwatunza. Na kuwa na mipango ya pamoja ya kuwatunza ni kuwa na takwimu zinazokusanywa kwa njia moja. Kwa hiyo ndio maana tunataka tuiondoe changamoto tuweze kukusanya takwimu kwa mfumo mmoja. Kweli kuna changamoto ya uvuvi haramu, na kama taasisi ya utafiti tunatakiwa tufanye utafiti, na huwa tunaishauri serikali hali ya uvuvi wetu hapa nchini. Kwa mfano, miaka miwili ya nyuma ilifanyika operation kubwa sana ya kuondoa uvuvi haramu kule Ziwa Victoria, inaitwa Operation Sangara. Na baada ya hii operation hali ya uvuvi na ile uwepo wa sangara, maana ndio uvuvi mkubwa kule Ziwa Victoria, inaonyesha kwamba ile jamii ya sangara imeimarika sana sasa hivi kule Ziwa Victoria baada ya ile operation ukilinganisha na kabla ya operation. Tulifanya utafiti mwaka jana, hiyo ilionyesha kwamba hali imekuwa nzuri kuliko ile miaka ya nyuma baada ya operation. Na hata wakati huu tunapozungumza, kuanzia jana watafiti wametoka kufanya tena utafiti wa kuangalia wingi na mtawanyiko wa samaki katika Ziwa Victoria, na nahisi kwamba hali itakuwa inaendelea kuboreka zaidi baada ya matokeo haya kutoka.
Tunapokuwa na standardized method, tunachokilenga kikubwa ni kuja kuzilinganisha hizi takwimu. Kwa hiyo unavyolinganisha zile takwimu za nchi moja, nchi nyingine na ya tatu, inatusaidia sisi kupata taarifa nyingi zaidi, kwa sababu kama unavyoona huu mradi ni wa nchi tatu za Afrika na tukiongozwa na nchi ya Ujerumani, lakini lengo la huu mradi ni kutanua kwenda kwenye nchi karibia zote za Western Indian Ocean. Sasa tunapokusanya zile takwimu katika nchi mbalimbali tunakuja kulinganisha kwa mfano, na hizi taarifa zinakuwa muhimu sana. Kwa mfano kama resources ambazo ziko shared katika focus ya investment, inaweza kukuonyesha kwamba wewe umeunderperform, mwenzio hawezi kuvuna tani kwa mfano 100,000, halafu wewe umevuna tani tuseme 5,000. Kwa hiyo utajiuliza, aha, kumbe mwenzangu kama kwa sababu hii resource iko shared, yeye anachukua kingi kuliko mimi. Kwa hiyo hapa sasa kwa upande wa serikali au watekeleza sera wanaona sasa kuna umuhimu sasa na sisi Kwa nini huyu anavuna kingi, sisi tunavuna kidogo? Huo ni mtizamo mmoja, lakini kama yule anavuna kingi pia wewe unavuna kidogo, inawezekana yeye kwenye upande wa usimamizi anasimamia vizuri, wewe haujasimamia vizuri. Kwa hiyo kuna taarifa nyingi ambazo tunategemea tutazipata kwa kulinganisha takwimu. Okay. Kwanza niseme hivi, mwananchi ambaye ni mvuvi yeye ndo mwathirika wa kwanza katika mabadiliko yoyote yatakayotokea. Na sisi kumsaidia mwananchi tunaweza, ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukaona ni sio direct, ni indirect, kwa maana kwamba sisi lengo letu tukusanye taarifa, tuzichakate, tutoe taarifa, halafu tuikabidhi, kuna wasimamizi tuwape ambao wasimamizi wa sera za uvuvi, halafu sasa hizi taarifa wao zitawasaidia kuwa na informed decision, kwa sababu lengo kuu kubwa kabisa kama nchi upande wa uvuvi tunategemea ni kwamba tuzilinde rasilimali hizi ziwanufaishe waliopo sasa ambao ni wavuvi unaowaongelea, lakini pia hata vizazi vijavyo.